Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunakumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi wako, kwa sababu Dar es Salaam tumefanikiwa kuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 860. Na katika hivi vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 70% ni private sector. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna zahanati 518. Tuna vituo vya afya 71. Tuna hospitali almost 70. Maana yake vingine vilivyobaki ni vile vituo vya kutolea huduma za afya. Na vituo sio lazima iwe zahanati, wala sio lazima iwe hospitali, wala sio lazima iwe dispensary kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega na private sector ambayo kwa hakika kwa mkoa wa Dar es Salaam imeonyesha mchango mkubwa sana, na mkipigieni makofi mengi sana ikiwemo Saifi kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nieleze hapa kwamba wakati Mheshimiwa Waziri Ummy akiwa ni waziri wa TAMISEMI, mkoa wa Dar es Salaam uliwahi kupeleka maombi maalum ya kupatiwa eneo kule Chamazi ambalo linamilikiwa na wenzetu wa Muhimbili, na bahati nzuri Profesa Janabi yuko hapa. Eneo lile bado tunalihitaji sana. Tuliomba kama ekari 30 tu kwa ajili ya kutengeneza hospitali kubwa ule upande wa Mbagala. Ni kweli kwa sasa tuna hospitali imejifinya sana pale Zakhem ambayo tunajenga kwa bilioni 10 kama floor 6, lakini tunahitaji eneo kubwa zaidi ambalo linaweza kutusaidia kwa sababu ukanda ule una watu zaidi ya milioni 1.5 ambao ni wengi sana. Kwa hiyo nafikiri Profesa Janabi hili atalishughulikia vizuri ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo wewe mwenyewe pia umekuwa ukilitolea maamuzi makubwa sana, mkiniuliza mkoa wa Dar es Salaam uko salama ama hauko salama, mkoa huu uko salama. Lakini kuna baadhi ya mambo machache sana ambayo naomba niyatolee ufafanuzi yanayoonesha kwamba wananchi wetu bado wanalalamika lalamika huko pembeni. Jambo la kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhusiana na kukosekana kwa sukari. Jambo hili linaweza likasababisha wengine wanasema limeleta kidogo sitofahamu katika mji, na wengine wanasema serikali ya Mheshimiwa Rais Samia ina sabotage juhudi za wananchi wake. Naomba nitoe ufafanuzi kwa muda mfupi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na sukari, kwa sababu siwezi nikasema mji uko salama tu bila kutoa ufafanuzi wa haya. Ni kweli kwamba kwa sasa sukari imepanda bei kama ambavyo wengine wanalalamika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa dakika chache sana nifafanue kwa dakika chache sana. Mwezi wa 11, mwezi wa 10, mwezi wa 11, 12 na mwezi wa kwanza, viwanda vingi vya sukari vya nchi ya Tanzania havijazalisha kabisa sukari. Estimate ilikuwa ni kuzalisha sukari isiyopungua tani 555,000. Lakini mahitaji yetu ya ndani yalikuwa ni tani 520,000. Maana yake ni kwamba tulikuwa tuna surplus angalau ambayo inaweza pia kutosha hata kuuza nje ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya mvua kubwa zilizonyesha zimesababisha mashamba mengi ya miwa kujaa maji. Na kwa mantiki hiyo, baada ya kujaa maji, cane loaders pamoja na vifaa vingine ambavyo vinabidi viingie mashambani kwa ajili ya kuvuna vimefeli kufika mashambani na kuweza kuvuna miwa hiyo. Lakini jambo la pili, ule mua unaouona unakuwa na mambo makubwa kama matatu ukiachana ile fiber. Kunakuwa kuna sucrose, kunakuwa kuna glucose na kunakuwa kuna fructose. Mua ukiwa mchanga unapokali kabla hujakomaa unakuwa una glucose na fructose peke yake. Ili tuweze kuwezesha sukari tunahitaji sucrose. Na content ya sucrose inabidi iwe not less than 12%, 10 mpaka 14. Sasa ukiuvuna mua ulioko kwenye maji, maana yake ni kwamba ukiwa hauko kwenye maji, tani 10 za miwa zinazalisha tani 1 ya sukari. Mua ukiwa kwenye maji, tani 18 za miwa zinazalisha tani 1 ya sukari. Na kwa mantiki hiyo, naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale wote ambao wanadhani serikali hii mnayoiongoza ina sabotage juhudi za wananchi, si kweli. Hivi ninavyozungumza leo au kesho, kuna meli kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kibali maalum cha kuagiza sukari tani 100,000 ambayo ikifika hapa itasambazwa nchi nzima. Wapo wachache Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaodhani kwamba tatizo ni mbegu. Ni kweli Tanzania hatuzalishi mbegu. Kwa mara ya kwanza tumezalisha mwaka jana, lakini mbegu nyingi tunazitoa Reunion, South Africa, America na sehemu zinginezo. Na tuna zaidi ya mbegu zaidi ya 10 ambazo zimefanyiwa utafiti kwenye kituo chetu cha Kibaha.
Kwa hiyo niombe sana kwamba Watanzania wasione kama serikali haiwajali. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa anawajali nyinyi ndugu zangu wa CFE, Mheshimiwa Rais anajali Watanzania wake, na haya yote ni kwa sababu ya msimu huu wa climate change ulioleta mvua nyingi na mwisho wa siku tukasitisha kidogo production, na wala sio watu wachache wana sabotage juhudi hizo. Nimesema haya kwa sababu jambo la sukari nimeshazungumza na imekuwa ni mtambuka. Hata hapa mnahitaji sukari, mnahitaji umeme, mnahitaji na vitu vingine. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona niseme kidogo sana ili kwamba mkoa wangu uko salama, lakini malalamiko kidogo yapo yanayoweza baadaye usipowajibu kupelekea kutokuwa na amani ya mkoa wetu. Asanteni sana.